Jambo zuri sana kwa familia, lakini wazo au tamanio, hamu, shauku ya kuwa sister ilitokea wapi?
Ndio. Asante, swali zuri kweli kweli. Mimi nilipokuwa binti mdogo, kama nilivyosema, nilipenda sana masuala ya kanisani. Na nilisomea shule ya masista wa Kakamega, wa Sisters of Mary of Kakamega. Walitokea kunipenda kwa sababu darasani nilikuwa nafanya vizuri. Zaidi somo la dini na Kiingereza. Na haya masomo mawili yalikuwa yanaendeshwa na masista. Kwa hiyo tulipokuwa tunafanya mafundisho ya komunyo ya kwanza, yule Sister Petronila anaitwa, apumzike kwa amani, alikuwa ananiuliza mara kwa mara, Rosie, ungependa kuwa kama mimi? Alafu nilikuwa ninakemea. Ambia hapana sister, sipendi kuwa sister. Ha, kwa nini? Nikamwambia kwa sababu kila sister anapiga watoto, mimi sipendi nikae nikiwachapa watoto kila wakati. Alicheka sister, ni alicheka akasema hapana, wito ni zaidi ya kuchapa. Kwa sababu unapokuwa sister kama haupo mwalimu utamchapa mtoto saa ngapi? Nikasema hapana, mimi najua sister ina maana kwamba lazima uwe mwalimu na utakuwa unashinda umewachapa watoto, sipendi. Hapana, haipo hivyo. Anyhow, mwisho wa siku nikawa nimejiambia kwamba kwa vyovyote vile siwezi nikawa sister.
Sister.
Pamoja na kwamba alikuwa anajaribu kurekebisha mawazo yangu kama mtoto kwamba usista sio ualimu tu, kuna mambo mengi mle ndani. Basi mwisho wa siku baada ya ile komunyo ya kwanza, kwenye komunyo ya kwanza nikaombwa nisome neno. Alafu pia kuna hilo neno la Kiingereza linaitwa, yani kitikizano kile. Nilikuwa napata shida kutamka neno responsorial psalm.
Response your son. Response your son.
Kwa hiyo nikamwambia Sister Petronila sitoweza, mimi nisome tu neno alafu aje mwingine kusoma kile kiitikizano. Akasema hapana, utakapomaliza neno la Mungu useme neno la Mungu niangalie. Utakaponiangalia utakumbuka jinsi gani ya kutamka hilo neno. Na imani ya mtoto mdogo ni kitu kizuri. Kweli nilipomaliza somo nikamwangalia sister usoni. Neno lilikuja yani wazi kabisa jinsi gani ya
Kama lilivyo.
na nikafurahi ndani ya moyo wangu, nikasoma tena kwa nilisoma vizuri. Mabeti na yasoma, lakini ule mstari wenyewe ule wanahitaji ule kiitikizano na uwimba vizuri. Na nilikuwa hata siwezi kufika kwenye kile kiembo vizuri. Kwa hiyo wakaniwekea kistuli.
Unakumbuka ilikuwa ni Zaburi gani?
Zaburi ya 23.
Zaburi 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Ehe, ndio.
Kwa hiyo ulikuwa unaimba kile kitikizano, alafu yale yani kile kitikizano ulikuwa na
Alafu kwenye ndio Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Ah.
Sasa nikiyatafakari hayo maneno, yani alikuwa ananiingia ni kama wingu linafunguka, niende mahali patakatifu kweli. Siku yangu ya komunyo naikumbuka vizuri. Alafu masita walikuwa wametuvisha kila kitu cheupe ndani mpaka nje. Yani naikumbuka kwa furaha na shukrani kwa Mungu kwamba nililelewa katika hali ya kujua kwamba hatua kwa hatua katika Kikristo inamaanisha nini.
Oh.
Basi ndio hivyo, baada ya pale nikaendelea kukua, nikaenda sekondari, bado napewa, yani kila nakoenda napewa majukumu ya kikanisa kanisa. Nakumbuka sekondari nilikuwa ndo kiongozi wa YCS, na alafu pia nikawa ni katibu yani kitaifa wa YCS, vitu kama hivyo. Lakini pia majukumu nani shuleni ilikuwa, yani sikumbuki mwaka ambao nimekaa bila kupewa jukumu la uongozi popote tangia utotoni. Na ni kitu ambacho kimenisaidia niishi katika hali ya kujua kwamba nina jukumu la kuwa kielelezo kwa wenzangu na kuwa mfano mzuri.
Ndio.
Maanake kiongozi bila kuwa na mfano ambao mwenzako atakuangalia na hataki kuiga, basi huna maana. Kwa ilinisaidia pia niwe ni mtoto ambaye anajilinda, anajiheshimu yake, na nasema sasa nikifanya hiki mwenzangu anajifunza kitu gani? Umeona? Na nikirudi nyumbani mama anapigilia huo msumari kwamba lazima ujiheshimu, ujitunze, uwe na heshima, sijui mambo kama hayo.
Lazima ujiheshimu, jitunze.
Na ni kitu ambacho kimenilea mpaka leo. Najua kwamba kila ninaposimama sisimami kwa ajili yangu, nasimama kwa ajili ya hawa wote wanaonizunguka. Je, wanasoma nini ndani mwangu? Wanajifunza nini kutoka kwangu?
Na mimi najifunza nini kutoka kwao.
Kwao.
Kwa hiyo ni kitu cha nipe nikupe, lakini kwa utukufu wa Mungu, daima ni kwa utukufu wa Mungu.
Mhm.
Basi nikaendelea hivyo, sekondari tumemaliza. Lakini kabla ya pale nikiwa form 2 nadhani, kuna kijana akaja kuniomba urafiki wa kiume sekondari kule.
Wapi? Shuleni eh?
Ehe, lakini alikuwa ni shule tofauti, nilikuwa ni kwenye shule ya wasichana tu mimi.
Eh,
Kwa hiyo yeye tukawa kwenye tulikuwa na outing nakumbuka ya viongozi wa shuleni.
ndio.
Tulienda shule yao sasa.
Mm.
Kwa hiyo akawa ameandika kijikaratasi kadogo na kakumbuka, akiomba urafiki.
Ndio.
Enzi zile hata hatuna simu, akaweka nani sanduku la posta la shule ni kwao.
Eh. Mm.
Basi Ehe.
Mna chati waita pen pal.
Ehe. Unaandika vibara vyako unaweka pale kialama cha upendo.
Mm. Mm.
Kakiweka vizuri, kaweka na rangi nyekundu ndani.
Mhm.
Basi nikaisoma nikamshirikisha na mwenzangu pale, my best friend wa kike pale darasani.
Mm.
Akaniambia, achana na wale hawana lolote, watakuja kukuvuruga tu usahau kilichokuleta hapa. Na nikalizingatia hilo.
Mm.
Pamoja na kwamba pia nakumbuka nyumbani mama ananiambia, Rosie, yani unapokuwa shuleni ukachanganya mada, mwanangu, hutoki.
Mhm.
Kwa hiyo nilisoma hiyo barua vizuri tu na nikaiweka kwenye daftari langu mojawapo. Baada ya wiki moja nikawa nimekachana. Alafu tulipokutana tena kwenye kikao kingine kwingine, akaja sasa mwenyewe
Live.
live kwangu akasema, Rose, kwa nini nilitoa ombi kwako na umekaa kimya?
Mm. Mm.
Nikamwambia, sio kwa nia mbaya, ila tujipe muda, kila kitu kwa muda wake. Basi akaenda akamwambia mvulana mwingine, yani yule mdada ni ana misimamo. Kwa mtu hapo bado mtoto mdogo.
Mm.
Kwa sababu pia nilikuwa ni mwanariadha nikiwa shuleni. Nilikuwa mwanariadha, nilikuwa ni mchezaji wa volleyball.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa napatikana mara nyingi hapa na pale nje ya shule.
Nje ya shule.
Kwa hiyo nikawa nimejulikana kweli. Sasa wanavyoniona nikicheza, ninavyokimbia, nafanya vizuri, watu wanakuwa wanavutiwa, wanataka kuwa na urafiki na mimi.
Mm.
Lakini msimamo wangu ukabaki pale pale kwamba kila kitu kwa muda wake, nisichanganye mada.
Ndio.
Ehe. Basi hilo ndio likawa ndo neno langu la msingi na ndio ngao yangu katika kila ninachokifanya. Urafiki, watu wengi waliniomba urafiki. Baada ya pale tena nikawa sasa huyu ameshaomba urafiki form 2, form 3 akaja tena mwingine sasa.
Mhm.
Wanajua sinakaribia kumaliza form 4. Pale sasa wanaongezeka na tena nisemeje, nia zao ni zina nguvu zaidi, manake sasa muda wa kuondoka shuleni unakaribia.
Wanaongezeka. Mm. Unakaribia. Mm.
Ehe. Kwa hiyo hapo wanawaza ni mchumba sasa, sio tu girlfriend.
Sio rafiki tu eh.
Ehe. Haya, twende kazi. Nikawa nimepata kijikaratasi kimoja ambacho mabinti wa Paulo huandika kwa ajili ya mabinti waliopo shuleni.
Mm. Hiyo form 3.
Form 3.
Mm.
Sasa yupo huyu anaye nitafuta kwa urafiki wa kidunia, lakini pia nikapata huu mwaliko mwingine, kile kimemo cha mabinti
Mhm. Kikaratasi kimemo cha Mtakatifu Paulo. Wa Mtakatifu Paulo.
Sasa kumbuka nilipokuwa mdogo nimeshamwambia yule Sister Petronila mimi siwezi kuwa mtawa kwa sababu masista wanawachapa watoto.
Sita eh.
Lakini ndani mwangu, yani ndani ya roho yangu nilikuwa natamani sana niwe mtawa.
Mm.
Ila sasa nikiwaza kwamba mtawa ni wa kupiga watoto, yani ndo hamu hata haipo.
Haipo.
Basi mwisho wa siku ile hamu ya kutaka kumtumikia Mungu ikazidi yani ni kama inanizidi nguvu.
Ndio.
Ehe. Alafu nikakisoma kile kijikaratasi cha mabinti wa Mtakatifu Paulo.
Mm.
Na ninakumbuka nilikisoma kama mwizi. Kwa sababu gani? Alikipokeaga deskmate wangu darasani.
Mm.
Yeye alikuwa anakipokea kila mara, mara kwa mara.
Oh.
Alikuwa Mkatoliki kama mimi, mwasiasa kama mimi, lakini alitaka yani abaki nacho yeye tu.
Yeye. Mm.
Ehe, akawa anatuficha. Siku ya siku nikajiambia leo break time siendi. Lazima nijue kilichomo kwenye hiki kikabrasha ni kitu gani. Nikakosa kwenda break, nikaenda kukichukua kwenye desk lake. Nikakipitia haraka haraka. Nikaona kuna address pale chini. Nikaichukua ile anwani vizuri, nikaiandika, nikamrudishia kinanio chake. Lakini nilikuwa nimeguswa na title ya kile ki pamphlet kimeandikwa "Follow me, if you don't, who will?"
Mm.
Alafu anakuwekea vile vijidoti vitatu pa pa pa.
Ujazi sasa nani atamtafuta eh.
Ehe, yani ni mtihani, kazi kwako.
Mm.
Nika ni, yani hiyo statement ikabaki inajirudia akilini mwangu, moyoni mwangu, if I don't, who will? Najiambia kwamba Rose, mimi ni binti mwenyewe nyumbani.
Na kwamba niambie mamangu naondoka niende utawa, mimi hata sijui atalipokeaje. Manake katika tamaduni zetu mtoto wa kike ni mali.
Oh, chama ndio.
Yaani ni wewe ni chanzo cha mali katika familia. Utaenda ukiolewa wataleta ng'ombe kama wote, zaidi kama umesoma.
Mahali ng'ombe. Nyinyi kule ni ng'ombe.
Sisi ni ng'ombe na sio wawili wala watatu, 10 plus.
Mm. Se?
10 wa kwenda juu, kwa sababu nimemaliza masomo.
Mm.
Ukimaliza masomo ukawa ni wamekukuta ulikuwa jinsi ulivyokuwa kutokea utotoni, hujaharibu chochote cha kwako.
Mm.
Nadhani unanielewa.
Ndio.
Yaani zawadi utakayopewa wale watu watakao kuoa watakuwa na kazi. Lazima wajipange.
Ndio.
Kwa hiyo tukabaki hivyo. Halafu sasa nikaenda nikaandika barua ya maombi.
Mm. Mm. Kwenye ile address sasa.
Ehe.
Mm.
Aliyenijibu alijibu ndani ya siku 2 nadhani. Na ni Nairobi na kwetu ni yani ni siku nzima. Sasa lakini majibu akaja faster kweli, na ilikuwa ni kwa njia ya posta, unakumbuka hamna tena simu kule.
Mm.
Akajibu faster, yule sita alikuwa ni mzungu anaitwa Damiana. Mungu ambariki sana. Akanijibu akasema, akanielekeza sasa kwamba utawa ni kitu gani, ukitaka kuwa binti wa Paulo unahitaji kitu gani gani.
Yani.
Na nilipokuwa mdogo, hiki nilisahau kukuambia, nilitamani sana kuwa mtangazaji.
Mm.
Nilikuwa nikisikiliza redio sitaki yani naganda pale. Bahati mbaya labda ije kwamba labda betri hazipo na redio haizungumzi tena, naambia mama, mbona wamekufa wote hawapo tena? Anaambia hapana, watahuisha, wataenda kununua mawe, akiweka tena tunaendelea na kusikiliza. Kwa hiyo mama alijua fika kwamba Rose angependa kuwa mtangazaji maishani.
Nasikiliza, ndio.
Sasa niliposoma hiki kikabrasha cha masista na wanasema kwamba wanainjilisha kwa kutumia vyombo vya upashanaji habari, all the more nikawa nimevutwa kutaka kujua wanafanya fanyaje huu umisionari wao.
Vya upashanaji habari, ndio. Mm.
Basi sita akawa ananielezea hatua kwa hatua, bado nipo shuleni lakini tunawasiliana. Akija upande wa huku shuleni kwetu lazima anatembelea shule yetu ili awaone wale mabinti ambao wangetamani kuwa watawa mabinti wa Mtakatifu Paulo. Kwa hiyo akaja huo mwaka form 3, akaja tena form 4, akaja nafikiri mara tatu ndani ya huo mwaka wa mwisho wa masomo. Na akawa amenipa sasa barua ya mwaliko kwamba Disemba ikifika niende Nairobi ili tuwe na semina ya vijana wote ambao wamemaliza form 4. Aha. Nikafanya hivyo. Baada ya form 4 nikawa nimerudi nyumbani, nikamwomba mama, mama kuna semina kule kwa ajili ya vijana waliomaliza form 4. Pale bado sina ujasiri wa kumwambia mama kwamba natamani niwe mtawa, maana sijajua atalipokeaje hilo wazo.
Ataipokeaje?
Basi nikamwambia tu kuna semina ya vijana pale, wala hakuwa na shida.
Mm.
Akawa amenipa nauli. Sasa ameshaniambia nishuke wapi, atakuja kunichukua pale pale. Maana yake kwenda Nairobi ilikuwa ni mara yangu ya kwanza.
Mm.
Nilihofia ningepotea. Basi nikaenda tukakutana na wasichana wengine 14, tulikuwa mabinti 15 sasa.
Ndio.
Ilikuwa ni experience ambayo nitaishi kuisimulia. Walitutembeza kwenye sekta zote za utume, mabinti wa Mtakatifu Paulo wanavyofanya mle ndani. Yaani nikajihisi nipo nyumbani. Yaani nikajihisi yani nimeshafika. Kama atakuja mwingine aniulize vya utawa au kitu gani gani, sikuwa tena na wazo. Nilijua hapo ndipo ndo pa kwangu. Manake wanaandika, mimi napenda kuandika.
Mm.
Wanatangaza, napenda sana kutangaza.
Gaza.
Wanaimba, wanatengeneza marekodi, mimi naweza kutunga nyimbo nikaimba.
Oh.
Nikasema mbona hapa ndio penyewe.
Mm.
Basi nikarudi nyumbani nikamsimulisha nini.
Mm.
Nikasema hapana, niseme. Sasa hapo nikashtuka kwamba nimeshaanza kuelekea ambako sitaki, ni mapema mno.
Asije akajua. Mm. Mm.
Nikasema hapana, ilikuwa tu ni semina, lakini nimejifunza mambo mengi. Wale masista wanafanya mambo mazuri. Tena wanatangaza kwa kutumia vyombo vya upashanaji habari mama. Akasema unachokipenda hicho? Nikasema ndio.
Mm.
Haya. Basi siku nenda siku rudi, tukamaliza kinanio kile kipindi cha kusubiria kwamba majibu ya form 4 yatoke.
Toke
Ehe. Kwa sababu unapoenda pale kwa siku, kwa wiki moja unarudi nyumbani. Tena unarudi kwa miezi mitatu. Matokeo yetu nadhani yanakujaga Disemba ile. Ehe.
kwa Kenya. Huku Tanzania ni mwezi wa siwaga na kuwaga ni February, January.
Okay, ehe. Sisi ni kabla. Yaani unaweza kula Christmas yako huna raha, manake unasubiria ujui kitakuja cha kufanana fananaje.
Oh, ehe.
Basi ndo hivyo tukamaliza, nikarudi nyumbani. Sasa pale ilibidi sasa, yani ujanja umenikosa, ina maana niwe mpole tu niambie mama nia yangu maishani. Basi nikamtafutia mama muda mzuri tu, alikuwa bado ni mwalimu hajastaafu kipindi kile. Nikamwambia mama, yani mimi ningependa kuwa mtawa. Akabadilisha mkao wake.
Mkao kwanza.
Sema unasemaje?
Ehe.
Mama, ningependa niwe mtawa.
Mm.
Ndio kitu gani? Utawa? Ina maana Rose wewe hujui kwamba hata bila kuwa mtawa unaweza kuwa mtakatifu? Nikasema mama, nafahamu. Kwa hiyo basi tunafahamu, lakini napenda niwe mtawa.
Mm.
Sababu moja kuu ni nini?
Mhm.
Nikamwambia mama, unajua nitakapokuwa mama wa nyumbani nahisi nitakuwa na upendo uliokuwa limited.
Mhm.
Yaani ni mme wangu na watoto wangu kama labda watatu, wanne, watano. Lakini nikiwa mtawa nitakuwa ni mama wa ulimwengu mzima. Yani upendo wangu utasambazwa kikamilifu zaidi.
Mm.
Alafu tena nikiwaza wazo la kuolewa na la kumtumikia Mungu katika hali ya utawa, napata amani zaidi katika kumtumikia Mungu kama mtawa.
Mm.
Ndicho ndo kinachonisukuma nitake kuwa mtawa.
Sawa.
Akaniambia, Rose,
Mm.
hili wazo umelitoa wapi? Nikasema mama, wala hata sijalitoa popote. Yaani ninachokihisi moyoni mwangu nimeona nikushirikishe, maana sasa nimejaribu kuficha lakini nashindwa. Aya, akanambia yani kama ni hilo waza mara mbili tatu mwanangu, manake mpaka pale sijakuelewa. Ninachojua ni kwamba mpaka mtu awe mtakatifu sio lazima utawa.
Ndio.
Wapo watakatifu wengi ambao walikuwa ni mama wa kawaida nyumbani, wanafamilia, but they are saints, ni watakatifu.
Mm. Mm.
So what is the big deal becoming a sister?
Wa.
Nikasema mama, sio kwa ubaya, lakini moyo wangu yani unapata amani katika kumtumikia Mungu kama mtawa.
Mhm. Mm.
Basi akaniambia nakupa muda, waza uwazue, tafakari na utanipa jibu.
Ese.
Manake hapa tu ni intro. Ningependa nikuelewe, manake mpaka pale sijakuelewa.
Bado hajakuelewa.
Mtihani mgumu. Basi tukua bado tupo kwenye ile nanio, vuta nikuvute na mama, matokeo yakaja.
Ndio.
Nimefaulu vizuri, vizuri kweli.
Mm.
Na akaniambia aha, sasa pale akajua kwamba kwa sababu ya ufaulu mzuri nitashawishika kwenda wapi? Chuo kikuu, nisahau vya ehe.
Mhm. Vya utawani.
Lakini mimi yani matamanio yangu yapo pale pale, hamna kilichobadilika. Tena naona ni kama huu ni upuzi mtupu kwamba what is university? Inanihusu kitu gani? Mimi ninachotaka niwe mtawa.
Tawa.
Ehe. Basi mwisho wa siku akaniambia kwamba unajua nina barua, sister fulani alinipa barua, umeshakuwa admitted kwenda kwenye chuo cha nanio cha kinaitwa udaktari. Nikaipokea hiyo barua nikaisoma, na siku ile ile sister ameniletea sasa ya kusema kwamba nimekubaliwa kwenda kujiunga shirikani.
Kujiunga shirikani.
Ehe.